Ikilinganishwa na sasa ambapo taifa la Kenya lina uwezo wa kuzalisha tani 40,000 za kahawa licha ya teknolojia kuinuka kwa kiwango kikubwa katika sekta ya ukulima.
Yes, the call upon the government is actually to encourage farmers to plant coffee, but do it in a scientific method, which the government through the Ministry of Agriculture can support. Then also organize the marketing to reduce the middlemen, and so that the market is smooth and the farmer can be able to get reward for his sweat.
Ni sababu zipi zinazosababisha upungufu wa zao hilo la kahawa kwa zaidi ya asilimia 30 kwa miaka 30 pekee? Je, huenda linaashiria kwamba ukuzaji wa kahawa katika taifa la Kenya litakuwa katika kaburi la sahau kwa miaka mingine 60 ijayo? TV47 ilizungumza na mtaalamu wa kahawa hapa nchini na kufichua kwamba kama serikali haitashughulikia swala la ufisadi katika sekta hiyo, basi Wakenya watakaozaliwa miaka 60 ijayo hawatafaidika na zao hilo. Ongezeko la mashirika ya wakulima wa kahawa ni baadhi ya mchango wa kuzorota kwa bei ya kahawa hapa nchini.
Ningeomba wanasiasa tafadhali waachane tu na wakulima wa kahawa. Unajua sasa mkulima ni politics. Mkulima akiingiza siasa hawezi lima. Juu ukianza kuambiwa kahawa haina pesa, kahawa iko hivi, katero nambari moja ni mkulima.
Je, kampuni za ukaguzi katika sekta ya kahawa huandaa wazi ukweli ulio ndani ya ukulima wa kahawa? Asilimia 2 ya ushuru iliyodolewa kutoka kwa wakulima na ambayo ilitumika kushughulikia ubora wa dawa za kahawa ni pigo kubwa kwa wakulima.
Hizi dawa tunapata kwa Agrovet wakati mwingine hazifanyi kazi. Unanunua bei kali, lakini haupati magonjwa haishi, inaendelea mbele, kahawa inaendelea mbele kuharibika na umenunua dawa.
Hali ya mazoea tabia nchi pia ni moja ya sababu kuu za mazao duni ya kahawa hapa nchini. Lakini swali ni je, kama nchi ya Uganda ina uwezo wa kuzalisha magunia milioni 5 kwa mwaka, mbona Kenya, nchi jirani, ipoteze mara tano ya uzalishaji wa kahawa? Kimotho Karanu, TV47, kaunti ya Embu.